Ni furaha ya watahiniwa walioweza kufanya vyema katika mtihani wa darasa la nane. Furaha yao ikiwa kujiunga na shule ya upili na kujiendeleza kimasomo. Hata hivyo, sivyo ilivyokuwa kwa Leila, kwani kitumbua kiliingia mchanga. Leila alipata fursa ya kujiunga na shule ya Loreto Kiambu, na alipojiunga na wenzake alikuwa na azma ya kuendelea kimasomo.
I was determined to read hard.
Mwanga alokuwa ameuona Leila hata hivyo ulizimwa usiku ule wa kwanza.
Suddenly, I heard someone close my mouth and then she told me, "Shuka, shuka chini ya kitanda."
Asijue kinachoendelea, Leila alitii na kuteremka.
You know me, I thought it was monolization.
Yaliyofuatia
Were just horrible. They were, hey.
yakiwa hata mazito kwake kueleza.
They told me to remove my night dress. I refused, and then they removed me by force.
Wakati haya yakiendelea, maskini Leila alikuwa hawezi kujinasua, kwani alikuwa mateka wa wasichana watatu waliomshinda nguvu.
Actually, they licked my private parts. They were touching me everywhere, telling me that I'm beautiful, that I'm their girlfriend from that day on. And I was just crying.
Wahuni hao walipomaliza walimrudisha kitandani na kumshurutisha asiseme kilichotokea ama angaliona cha mtema kuni. Asubuhi yake Leila alitoroka shuleni.
Nikapigiwa simu shuleni na mwalimu anaitwa, I think Mr. I can't remember very well, Mr. something there. Akanipigia mwanaume, akaliponipigia akaniambia there is an issue in school, mtoto wangu alikuwa amepotea asubuhi.
Alipopokea ile simu ilimshangaza sana, asijue kilichotokea, na alipofika shuleni aliweza kuelezwa kuwa mtoto wake alikuwa ametoroka na kurudishwa shuleni.
So the secretary, when she came with the girl, they came walking to school, and she told us she has found the girl and she has returned the girl to school.
Akitaka kujua kiini cha hatua hiyo,
Tukaongea na mtoto, alikuwa analia throughout. So tulipoongea na mtoto akatuelezea what happened.
Aliyoyasikia yalimpiga butwaa asiweze kustahimili.
Mimi hata sikungojea amalize, so I was in tears, nikatoka nje kwanza. Nilipotoka nje nikawaacha na dadangu akiongea, so 'cause nilifeel uchungu.
Leila siku ile akaondoka shuleni na mamake. Hata hivyo, usimamizi wa shule umesimama kidete kuhusiana na ukweli wa kisa hicho.
And the former told me there is nobody who has molested them sexually or otherwise. And the following day I sampled another 10, and those girls said there is nothing that they have encountered in the area of sexual molestation.
There's nothing like lesbianism in the school.
I don't want to encourage lesbianism in the school. It is a very bad vice, and without that kind of a vice, even there can never be any learning.
Na hata akatoa maoni yake kuhusiana na swala hilo.
In my interpretation, maybe they were not, either of the parents did not want the child to be here or the child herself. And so to my interpretation, I feel there is a bigger problem at home. Maybe they are projecting on the school.
Kwa sasa ukweli utasalia na Leila, kwani hata baada ya kuripoti na kwenda hata hospitalini hakuna ithibati ya kutosha kudhihirisha kuwa kitendo hicho kilitokea. Kanze Dena, Citizen Nipashe.